Mimi na familia yangu niko tayari kuhesabiwa. Wewe je?
Sensa kwa maendeleo, hima tujitokeze kujiandikisha, tujiandae kuhesabiwa kwa pamoja ili tuweze kupata takwimu zilizo bora kwa maendeleo ya nchi yetu.
Tuko tayari kuhesabiwa pamoja na wananchi wenzangu wa chama changu. Mimi niko tayari kuhesabiwa, wewe je?
Mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar, Salum Kassim Ali, amewataka viongozi wa vyama vya siasa kuhamasisha wafuasi wao kushiriki katika zoezi la sensa ya watu na makazi ifikapo tarehe 23 Agosti 2022. Akizungumza katika mkutano maalum uliofanyika katika ukumbi wa takwimu Mazizini, Mkoa Mjini Magharibi, Salum amesema endapo viongozi hao watatoa ushirikiano wao kwa wanachama wao, wataweza kutimiza azma ya serikali kwa kiasi kikubwa.
Tulikutana na baraza la vyama vya siasa, na wao kwa kauli moja wakakubaliana kwamba vyama vya siasa vitaungana na taasisi za serikali katika kuhakikisha wanaunga mkono na kuwashajiisha wanachama wao na wafuasi wao kushiriki kikamilifu katika sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Na wakaomba kwa pamoja kuandaliwa utaratibu maalum ambao utakaowawezesha wao kama vyama vya siasa kutoa kauli za kila chama ili kushajiisha wanachama wa chama chao na wafuasi wao. Hivyo Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali kwa kushirikiana na Ofisi ya Msajili wa Vyama vya Siasa Zanzibar tumeandaa shughuli hii. Shughuli hii leo ni wenyewe vyama vya siasa. Ningewaomba utaratibu mzuri tukauweka ambao utawezesha kila chama kitatoa kauli ya chama chake. Kadhalika utaratibu mzuri tuuandae kwa vyombo vya habari, na kusudia hizi kamera, ili na wao waweze kukaa pahala pazuri kuchukua picha zitakazowezesha shughuli hii kufanyika kwa ufanisi zaidi.
Mapema viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa wamesema ni vyema kuungana na kushirikiana na serikali kwa kuwataka wanachama wao kushiriki katika zoezi la sensa ili serikali iweze kupanga mipango sahihi ya maendeleo.
Sisi kama Chadema tuko tayari kushirikiana na serikali kuhakikisha zoezi hili la sensa limekamilika na linafanyika kwa hali na mali. Tuko tayari kushirikiana, kuhamasisha, kujumuisha wananchi wote mpaka tuhakikishe zoezi limefikia malengo na limefikia panapostahiki.
Wana CCM wote nchi nzima pamoja na wananchi wote wapenda amani, umoja, mshikamano na maendeleo, tushiriki kikamilifu katika zoezi la sensa ya watu na makazi kwa maendeleo ya taifa letu.
Kwa niaba ya chama na viongozi wote wa kitaifa, viongozi wa halmashauri kuu, viongozi wa kamati kuu, tunatamka rasmi kwamba sisi kama vyama, kama chama chetu, tuko tayari kuhesabiwa. Hivyo wanachama wote wa Chama cha Demokrasia Makini, viongozi wote, wananchi wote wa Tanzania, Wazanzibari sote tujiandae tarehe 23 mwezi wa 8 kuwa tayari kuhesabiwa.
Kwamba sisi Chama cha Wananchi CUF tunatamka rasmi kwamba chama pamoja na wanachama na viongozi, mwenyekiti wa Chama cha Wananchi CUF Taifa Mheshimiwa Profesa Ibrahim Lipumba, katibu mkuu wa chama, uongozi wetu wa chama, tunatoa tamko rasmi kwamba tuko tayari kuhesabiwa. Itakapofika tarehe 23 mwezi wa 8 tuko tayari kuhesabiwa.
Niaba ya chama chetu CCK, tuko tayari na tumejiandaa kwa ajili ya kuhesabiwa, lakini tunatoa wito kwa wanachama wetu wote Tanzania kuhakikisha kwamba wanashiriki kikamilifu katika zoezi hili la sensa ya watu na makazi na kutoa ushirikiano mkubwa kwa makarani wa sensa, na vile vile kuhakikisha kwamba kila anayelala usiku wa kuamkia 23 katika maeneo husika Kuhakikisha nao wanahesabiwa.
Sisi UPDP, wanachama na wafuasi wetu na Wazanzibari kwa jumla, ni wajibu wa kila mmoja kati yetu, si hiari. Jambo la sensa ni jambo la lazima na jambo la kisheria. Hivyo basi ni wajibu wa kila mmoja kati yetu kuhakikisha kwamba zoezi hili linafanikiwa.
Wamesema sensa haihusiani na siasa bali ni mhimili wa maendeleo ya taifa, hivyo ni vyema kwa wanachama hao wakashiriki kwa kutoa taarifa sahihi wakati makarani wa sensa watakapofika katika nyumba zao.
Kwa hivyo ni wajibu wetu wa Tanzania kuhakikisha kwamba nchi hii tunaungana pamoja. Ningewaomba Watanzania wote, swala hili tusiliingize kabisa katika masuala ya siasa. Hili si swala la siasa, ni swala la maendeleo. Ningewaomba mashehe, mapadri kuungana kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunawahamasisha wafuasi wetu kwamba washiriki katika swala zima la sensa. Sensa ni kwa maendeleo ya taifa.
Hiyo sensa, maendeleo ni jambo muhimu, amani ni jambo muhimu sana. Amani tuliokuwa nayo tuna haki ya kuitunza ili twende tukatoke vizuri katika sensa yetu ya tarehe 23.
Sana na tunawaomba wananchi wajitokeze. Hili suala ni muhimu sana, sio suala la vyama, ni suala la kitaifa. Sisi tuko tayari, nyinyi je?
Wamefahamisha kuwa mbali na itikadi zao za siasa, vyama hivyo kwa sasa vimeweka kipaumbele maslahi ya taifa kwa lengo la kuipa nguvu serikali katika kupanga mipango mizuri ya maendeleo na miaka 10 ijayo kama yalivyo malengo endelevu ya mkakati wa dunia.
Kwa hiyo zoezi hili ni muhimu sana, na tunawasihi wananchi wote kwa ujumla wao, wakiwemo wanachama wa vyama mbalimbali vya siasa pamoja na wananchi wote bila ya kujali itikadi za vyama vya siasa, waweze kutoa ushirikiano siku ya tarehe 22 kuamkia tarehe 23 pale makarani wa sensa watakapopita katika majumba yetu kutoa takwimu sahihi. Na jambo hili si tu kwa maendeleo ya taifa, lakini muhimu kwetu sisi hata vyama vya siasa katika utekelezaji wa majukumu yetu mbalimbali.
Hii zoezi sio la chama, sio la serikali peke yake, ni yatuhusu sote wa Tanzania. Ni kwa sababu tukishahesabiwa ndio tutaweza kuwa na maendeleo ya nchi yetu. Bila kuwa na mahesabu hatuwezi kuwa na maendeleo. Hata ukiwa kwenye familia yako lazima ujue watu wako ni wangapi, ili utaweza kuwa na matumizi ya nyumbani. Kwa maana hiyo, Mheshimiwa Rais pamoja na wananchi wake inatakiwa wajue ni kwamba watu wangapi katika nchi yake, ili kila mtu ataweza kupata manufaa kupitia kuhesabiwa. Kama hatojua mahesabu hawezi kuwa na maendeleo mazuri. Mtu yeyote lazima upate maendeleo kwa kujulikana unafanya nini, kitu chako ni kitu gani unachotakiwa, utaulizwa mpaka kipato chako, utaweza kusaidiwa vipi. Kama hujajiandikisha, mheshimiwa atashindwa kukusaidia wewe. Kwa maana hiyo, kuhesabiwa ni faida yako pamoja na watu wote. Naomba sasa, Chama cha Sauti ya Umma kinaomba watu wote msichukulie kama hivi vyama vitu vya siasa tu, ni kwa ajili ya maendeleo yetu. Kuhesabiwa kwako ndipo utakapopata maendeleo yako wewe, ni faida yako wewe, sio faida ya mtu mwingine. Tunaomba sasa kila mtu ajitokeze ahesabiwe.
Zoezi hilo la sensa ya watu na makazi ni zoezi rasmi kwa taifa na kila mwananchi ahakikishe anahesabiwa ifikapo tarehe 23 mwezi 8 2022. Mtazamaji wa Zinjibar TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii, pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Mwarabu Mmadi, Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.